Sikiliza kisa hiki. Familia kubwa ya Bwana na Bibi Woga imekaa nje ya bustani ya kaya yao katika eneo lisilojulikana ni wapi hasa katika ulimwengu huu. Bwana Woga amekamata gazeti la serikali ya nchi yao. Anawasomea watoto wake na mkewe. Ukurasa wa juu kabisa wa gazeti lile uliandikwa, serikali yaendelea kutangaza vita dhidi ya maendeleo ya binadamu. Mzee Woga anasoma kwa furaha habari ile. Bashasha la tabasamu linapamba uso wake wenye hila na wivu dhidi ya mafanikio ya mwanadamu. Serikali ya nchi yao inatangaza vita zaidi dhidi ya harakati za binadamu kuyafikia mafanikio. Gazeti lile liliandika mbinu zitakazotumika kufanikiwa kushinda vita ile. Miongoni mwa waliokuwa makini kusikiliza habari ile ni mke wa Bwana Woga anayefahamika kwa jina la Bihofu. Alikuwa ni mtu wa aina yake. Upole wake ulitiwa nakshi kwa wivu usio na msingi uliojidhihirisha usoni mwake kupitia pua yake iliyotota vijasho. Na inaelezwa kuwa hata chakula chake kilikuwa cha karaha sababu ya umoto. Pengine labda ile dhana ya wivu huweza kuashiriwa na umoto wa chakula upikacho, basi ilidhihirishwa na Bihofu. Tumbo lake lilikuwa na rutuba na aliweza pata uzazi wa kike na kiume, huku watoto wake wa kike wote wakipewa jina la Mashaka na wale wa kiume waliitwa Wasiwasi. Watoto wao wote walirithi tabia na mienendo ya wazazi pamoja na jamii yao. Walikuwa na chuki na mafanikio ya binadamu, licha ya kwamba walikuwa na utofauti mkubwa sana na binadamu. Wao hawakuwa na umbile maalum na pia hawakuwahi hata siku moja kujitokeza mbele ya upeo wa macho ya mwanadamu yoyote. Kwa hivyo iliendelea kusababisha viumbe hawa wasijulikane hasa wapoje. Lakini walijaliwa uwezo wa kuishi ndani ya nafsi ya mwanadamu na kumjengea jumba la woga, hasa anapotaka kujaribu kuonesha uwezo wake ama kupiga hatua za maendeleo. Woga hujitokeza bila hata papara na taratibu hujichanganya na akili ya mwanadamu na kujenga sauti ya upole ambayo inajirudia mara nyingi ikitamka maneno kama haya: wewe hauwezi, acha hiyo, atakucheka.
Wewe hauwezi, acha hiyo, watakucheka.
Maneno hayo na mengine mengi sana huletwa na hofu pamoja na woga. Hizi ndizo hila za Bwana na Bihofu. Huleta ugonjwa wa ajabu sana duniani, ugonjwa wa kutojiamini kwa kuhofia kujaribu kukanyaga au kupita kwenye daraja linaloelekea kwenye ndoto zako. Mara zote serikali inayoongoza kina woga imekuwa na kisirani cha visasi na kuleta sintofahamu ya udhaifu mkuu katika maamuzi ya mwanadamu, hasa maamuzi yenye tija katika maisha yake. Nimemega kwa usiri mipango yao, na mipango hiyo inapangwa kila uchwao na jamii wanayoishi kina Bihofu. Lengo la kumega siri hii ni ili wewe ujishtukie kuwa unatakiwa ukatafutie dawa kauoga kana kukuzingira na kukufanya usite kutimiza mipango yako. Hivi umeshajiuliza ni kwa nini ujipe sababu za kushindwa katika kila jambo? Kwa nini mipango yako mizuri haihamii kwenye vitendo? Kwa nini wengine wameweza walipojaribu na hivi sasa unawaita wenye mafanikio? Eti umeshajiuliza unachoogopa ni nini? Acha nikupe siri leo hii. Waliofanikiwa katika dunia hii ni wale walioshindwa mara kadhaa katika maisha yao, lakini mafanikio yao yaliletwa na imani kuwa wanaweza kujaribu tena, na hata waliposhindwa walijaribu tena na tena, na mwisho wakaweza. Hawakuogopa kuchekwa wala kitu chochote. Nafikiri waliusuta uoga tena suto la majivu ya moto. Uoga ukaona haya na ukakaa mbali kabisa na harakati zao. Uoga hauna lolote katika maisha yetu zaidi ya kuturudisha nyuma. Usiogope. Ukitafuta sana katika dunia hii utagundua wapo ambao wana mapungufu na hawakufikii wewe kwa chochote, lakini wamefanikiwa. Wamewezaje unadhani? Walijiamini na wakaamini wanaweza. Usiogope, jaribu chochote kinachokuelekeza kwenye mafanikio, mradi kiwe na utu na kisiharibu sheria zetu. Usiogope.
Usiogope, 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 usiogope.